Miaka 12, nyumba kubwa, pesa, lakini ukimya huu unaniumiza.
Asubuhi njema, mke wangu mrembo.
Asubuhi njema. Adam, umefikiria tena kuhusu kile tulichozungumza jana usiku?
Nora, si kila kitu kina haraka. Daktari amesema bado tuna nafasi. Lakini watu wanazidi kuongea.
Kwa hiyo tutafanyaje sasa, mume wangu?
Usiwe na wasiwasi, mimi nakwenda kazini, lakini mchana nitapita kwa daktari.
Sawa, nimekuelewa. Kazi njema, mume wangu.
Hivi ikiwa mimi ndo mwenye tatizo, itakuwaje? Itakuwa ni aibu kubwa kwa upande wangu da. Tazama, nina kila kitu: majumba, magari, fedha, kazi nzuri, lakini familia yangu itakuwaje? Mke wangu kweli ataendelea kunipenda kweli?
Karibu dokta.
Asante Bwana Adam.
Bwana Adam, matokeo ya vipimo vimekamilika.
Niambie ukweli, dokta.
Matokeo yanaonyesha tatizo ni upande wako. Huwezi kupata mtoto bila msaada wa kitaalam au njia mbadala.
Hapana, siwezi kukubali hili. Mimi ni mwanaume. Hii siri ibaki kati yetu, dokta. Usimwambie mtu yoyote, hata mke wangu.